Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Maambukizi ya fangasi ukeni ni moja ya tatizo la kawaida kwa wajawazito. Kutokana na ongezeko la homoni ya estrogen wakati wa ujauzito, homoni hiyo pia husababisha mabadiliko ukeni. Moja ya mabadiliko yanayotokea ukeni ni kupungua kwa kinga ya fangasi ukeni. Fangasi hutumia mwanya huo kukua na kuzaliana kwa wingi ukeni. Aina ya fangasi ambao wanasumbua sana wakati wa ujauzito ni fangasi aina ya Candida. Fangasi ukeni kwa mama mjamzito ni hali inayokera, ila si hali inayoweza kusababisha madhara makubwa kwako au kwa mtoto tumboni. Tiba yake ni rahisi, kuna dawa za kupaka na kupachika ukeni zinazoondoa kabisa fangasi hao. Dalili hizi ni dalili za fangasi ukeni ukiwa mjamzito: miwasho sehemu za siri, kuwaka moto sehemu za siri, kuvimba au kuwa kwekundu kwenye mashavu ya uke, uteute mzito na mweupe unaotoka ukeni. Vitu vinavyoweza kusababisha kupata fangasi ukiwa mjamzito ni kama vile matumizi ya madawa ya antibiotics kwa wingi, pia husababisha kupunguza kinga ukeni. Kisukari kwa mjamzito ambacho hakijadhibitiwa vizuri. Magonjwa kama vile upungufu wa kinga mwilini na matumizi ya madawa yanayoshusha kinga ya mwili. Fanya mambo haya kujikinga usipate maambukizi ya fangasi wakati wa ujauzito. Vaa chupi iliyotengenezwa kwa pamba ili kuiweka sehemu ya uke kavu na kupata hewa safi. Ukiwa unatawaza anzia mbele, malizia nyuma. Epuka nguo za kubana. Epuka kutumia toilet paper na pedi zenye manukato. Zingatia maelekezo ya daktari kudhibiti kisukari kama una tatizo la kisukari. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.